Waajiri na waajiriwa wametakiwa kufuata haki na kutambua wajibu wao ili waweze kujua namna ya kutatua baadhi ya migogoro inayojitokeza katika maeneo yao ya kazi. Wito huo umetolewa na mrajisi wa vyama vya wafanyakazi na jumuiya ya waajiri Fatuma Mohamed Rashid wakati akifungua mafunzo ya siku 2 ya kuwaongezea uelewa waajiri na waajiriwa, hafla iliyofanyika huko Kidongo Chekundu, wilaya ya Mjini Unguja. Amesema mafunzo kama hayo yatawezesha wafanyakazi kufanya kazi zao vizuri na kutatua migogoro inayowakabili kwa kufuata miongozo ya katiba na kanuni ya utumishi.
Na pia mkawe wafanyakazi na waajiri bora wa kutambua haki zenu na wajibu wenu katika kufanya kazi zenu za kila siku na namna ya kutatua migogoro pale inapotokezea sehemu zetu.
Naye katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Zanzibar ZATUC ndugu Hamisi Mwinyi Mohamed amesema lengo la kufanya mafunzo hayo ni kuwaunganisha pamoja waajiri na waajiriwa ili waweze kuandaa mikakati mizuri ya kutatua changamoto zinazoweza kutokea katika utendaji wa kazi.
Tunakutana wafanyakazi na waajiri ili kuandaa utaratibu wa kutatua migogoro sehemu ya kazi kabla haijapelekwa katika taasisi za kisheria. Kuisha migogoro inayojitokeza katika maeneo ya kazi ili sehemu ya kazi iwe na tija, huduma bora na haki ziweze kupatikana.
Nao makatibu wa vyama mbalimbali vya wafanyakazi wamesema imefika wakati sasa kila mfanyakazi kutimiza wajibu wake kama sheria za kazi zinazoeleza ili kuepusha migogoro katika maeneo yao ya kazi.
Kama sehemu ya kazi tutakwenda hivyo, mimi na hakika hicho kitu migogoro tunaita itapungua au itakuwa haipo.
Kitaweza kutusaidia na kutusukuma kila mtu atekeleze wajibu wake.
Kwa hivyo kwanza, wafanyakazi inabidi kwamba tushajishane kuhakikisha kwamba tunakuwa na wanachama wa kutosha, tuanzishe matawi ya vyama vya wafanyakazi ili zile fursa na faida za kuwapo kwa chama cha wafanyakazi ziweze kufanya kazi.
Kazi hiyo atasaidia sana hapa kama vijua sasa migogoro ikitokea kazini cha kufanya vile njia gani manake, lakini sehemu ya kazi ni vizuri sote tuwe kitu kimoja manake hakuna ugomvi baina mwajiri na mwajiriwa, pale inakuwa pale hawajafahamu tu, na kile tatizo basi alikosi njia ya kutatua tu basi. Kwa hivyo naomba sana waajiriwa